I told you that this government is scared of Fred Matiang'i, is threatened of Matiang'i. Mkafikiria ni mchezo. Sasa angalia, mumesikia venye Oscar Sudi ameongea eti wasipokuwa very very careful, wasipofanya ukarabati, wasipojipanga vizuri, hawa watu wakichukua kiti ya urais, wakachukua hiyo kiti ya urais, wakiichukua, in fact they will rot in jail. You heard him say. Nimeattach, unamesoma hiyo maandishi nimeweka hapo chini. Hiyo ni quote ya Oscar Sudi, was quoted akiongea hiyo, akiaddress the crowd. They have to work very hard to ensure that they win this election. I told you these guys are not sleeping. Mkafikiria ni mchezo. I told you that these guys are struggling, are threatened of Gachagua and Matiang'i. Nikakwambia kuwa washajua Matiang'i ndiye analetwa. Gachagua, Uhuru Kenyatta, bado hata Raila Odinga. Hapo ndio wataleta Fred Matiang'i. They are threatened. That's why regard, okay. Unamwona huyu ni Sudi anaongea. Sudi ni nani? Hiyo ni lugha ya Ruto. Hivyo ndio Ruto anawaambia msipochunga hii tutakaangwa. Msipochunga tutaenda nyumbani. Na unajua tukienda nyumbani, hii serikali inakuja ya Matiang'i na hii timu yake ya kina Gachagua, hii timu inaweza tufunga kwa jela. So you guys, you have to work very very hard. Hivyo ndio Ruto anapanganga, hivyo ndio Ruto anaongeanga. Na hivyo ndio huyu mtu wake, mnaona huyu kijana yake ya mkono huyu Sudi. Hivyo ndio amekuja kuzungumza hapa. So work very hard, msilale to ensure kuwa we get re-elected. Alafu watu wanajifanya hapa eti nitashinda asubuhi. Unashinda asubuhi ya nani? Wakati Sudi anaongea hii lugha anazungumza hapa. Ruto is scared. Ruto ni mwoga, ameogopa 2027 hii kiti inaenda. Inaenda kabisa, inaenda. Na nikiwaambia hapo mnafikirianga ni mchezo, unasemanga kama Indruche. Na waelezea iko hivi, iko hivi. Sasa soma haya maandishi yako hapa chini. Na kama wewe you are not my follower, you are going to miss so many, so many, so many information, so a lot of information. A lot of information, so many things zitakuruka. Just give it a follow pap, usubiri. Sababu hii ukichelewa mimi sitakuja tena kuirevise. So tusonge mbele.